Jambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha wa kadha ambayo yanatokea Kenya na hata mataifa ya nje. Ni siku ya Krismasi wakati huu, ila wanasiasa ama jamii ya wanasiasa imepata pigo baada ya Bwana John Keen ambaye amekuwa mwanasiasa kwa siku nyingi kufariki hapo jana hospitalini. Aliwahi hudumu katika serikali ya Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi na vile vile alikuwa mbunge kwa miaka 10 toka mwaka 1969. Kumekuwa na ujumbe kutoka kwa viongozi mbalimbali na risala za rambirambi kwa familia iliyoathirika. Kadhalika kumekuwa na shughuli nyingi za Krismasi na wito wa amani ukitolewa kwa misingi kwamba Kenya inaelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Vivyo hivyo, wiki hii kulikuwa na sarakasi nyingi bungeni kuhusiana na sheria ama mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Lakini leo tutazungumzia siasa kidogo, ijapokuwa ni siku ya Krismasi, tutazungumzia siasa za Kwale, na katika studio naye Dr. Issa Chipera ambaye amesema atagombea ugavana katika kaunti ya Kwale. Atatuambia sera zake, alafu tumuulize maswali pia kuhusiana na swala hilo. Karibu sana.
Asante Paul.
Jitambulishe kidogo.
Mimi kwa majina kama Paul alivyosema, naitwa Daktari Issa Chipera. Mimi ni daktari wa uchumi wa viwanda, lakini pia niko na shahada ya uchumi na mipango miji, yani urban planning.
Naam. Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Kwale kule sub county ya Msambweni, na mimi ndiye natarajia kuwa gavana wa kaunti ya Kwale mwaka 2017.
Naam. Ikiwa utawashawishi wapiga kura.
Bila shaka wapiga kura wameshashawishika.
Naam.
Sasa tunasubiri tu hesabu wakati ufike na sisi tuhesabu kura za mlolongo kwanza za ODM.
Hesabu. Naam.
Bila shaka tutapita, alafu tuende debeni katika uchaguzi mkuu, alafu Mungu akipenda na watu wa Kwale vile walivyopenda tayari tuwe gavana wa Kwale mwaka 2017.
Ndio. Naam. Naam, zuia papo hapo. Kwale ni eneo ambalo limekuwa na siasa nyingi, limekuwa na ufuasi mkubwa wa chama cha ODM na vile vile kumekuwa na shughuli nyingi za wanasiasa katika sehemu hiyo. Kuna sauti ama maelezo kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao walihudhuria hafla moja zamani kidogo katika kaunti ya Kwale na walikuwa na siasa kali kali. Hebu tuwasikie kidogo, alafu tuendelee na mahojiano kwa muda ambao si mrefu kutoka sasa.
Basi hata huyo Hassan Joho, mimi nataka niwaambie msitishike kina mama. Hassan Joho ikiwa tutamshika vizuri, huyu jamani, nimesikia hati ameambiwa amepatiwa ardhi hapa. Hata mimi sikuelezwa, lakini wazee wanakupenda. Kwa hivyo mimi nakukaribisha, lakini ni jukumu lako utakapokuwa umejenga gasi, masharti yetu ni lazima uoe mtoto wa Kidigo wa Msambweni. Ama nasema urongo wazee wangu? Huyu bwana ni lazima aoe mtoto mwanamke wetu wa Kidigo hapa, ndipo ambapo tutapata faida zaidi. Manake akizaa tu, akiwa taganya mkate atajua kuna nusu lazima uende Msambweni.
Kwamba bwana harusi, bwana harusi, kama vile Dori alivyosema, iko nia ya mimi kuwa bwana harusi huku, na nampendea hayo kwa sababu kama sharti ni hilo, ni sharti zuri, ni sharti la kheri, sivyo? Kwa hiyo nampenda mimi, amenipa sharti la kheri, sivyo? Kwa hivyo tutazungumza mazungumzo hayo kwa kina baadaye, tuyatathmini, tuweke mipango kabambe ili yapate kukamilika inshallah. Lakini zisifike hizi habari Mombasa haraka, zitaleta shida. Tuende nazo pole pole mpaka zikamilike, alafu mupeleke Mombasa. Maana nikiuliza utasema yashakuwa, yashakuwa, tutafanyaje na yashakuwa?
Mulio na vitambulisho 450,000, muliochukua kura 170,000. Ina maana kuna watu 200,000 nao wana vitambulisho, hamna kura.
Sasa mwamwambia Joho mtampitisha. Nyinyi si mimi, nyinyi. Mabwana hao mtampitisha Joho, na kura mlizochukua ni 170,000, kuna 200,000 na hamjachukua kura. Sasa mabwana, huku nkwambiana ukweli, kudanganyana.
Huyo ni seneta wa Kwale Boy Juma Boy akizungumzia kuhusu swala zima la watu kupiga kelele bila kuwa na vitambulisho. Alafu vile vile kumekuwa na Bwana Ali Hassan Joho na Suleiman Dori ambaye walikuwa katika eneo bunge la Msambweni. Karibu tena.
Asante.
Umesikia siasa za Kwale.
Naam.
Kwa ufupi unasemaje kwanza kuhusiana na maoni ya Bwana Dori, hapana Dori, Senator Boy, kwamba kuna watu wanadai ni wa ODM ama upinzani, wana vitambulisho ambavyo hawajavichukua. Wewe kama mtu ambaye unataka kuwa gavana, hili swala la vitambulisho kuna tatizo?
Nafikiri Kwale ina tatizo la vitambulisho, na tatizo ni mara mbili.
Naam.
Kwanza ni wale ambao wamepata vitambulisho lakini hawajavifuata wakavichukua.
Naam.
Hilo tatizo la kwanza, na sababu ni nyingi, lakini mojawapo wengi ya hawa ambao hawataki hata kufuata vitambulisho wao ni wale ambao wamejishikanisha na lile kundi la MRC, Mombasa Republican Council, kwa sababu wao wanaamini ama wana hisia ya kwamba kitambulisho si muhimu, kama walivyosema pale kitambo kwamba wao wanahisi kwamba si Wakenya na vitambulisho vile ni vya Wakenya.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ndio maana kabla hawajaingia kwenye lile kundi huwa wanaenda kujiandikisha vitambulisho, lakini hawaendi kuchukua. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, kwa sababu Kwale ni kaunti ambayo iko mpakani, kuna watu wengi ambao wanahitaji vitambulisho lakini hawapati vitambulisho, na vitambulisho vyenyewe vinachukua muda mrefu sana, kwa sababu wewe ukiwa mtu wa mpakani kutoka Lungalunga pale, mara unaambiwa wewe si Mkenya, ni Mtanzania.
Naam.
Mara wewe unaambiwa ulete birth certificate ya babu yako wa babu yako. Sasa hiyo huwa inaleta changamoto sana, na ndio maana unakuta watu wa Kwale wengi hawana vitambulisho, na pia hii itaathiri kura, kwa sababu huwezi kupata kura ikiwa wewe huna kitambulisho.
Naam. Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo sisi kama wanasiasa kila siku tunazungumza, tunashauri ndugu zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu waweze kujiandikisha wapate vitambulisho kwanza, alafu waweze kuchukua kura ili wakati wa uchaguzi ukifika waweze kujichagulia kiongozi bora wa Kwale.
Naam. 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 Naam, wewe unafanya kazi kubwa, kazi ya maana, mwanauchumi, shughuli za kiviwanda unaelewa na kadhalika. Kwa nini ujiingize kwa huu mchezo wa siasa ambao ni mchafu? Watu wanasema hivyo.
Kwa kusema kweli, lazima tufahamu kwamba siasa ni maisha. Mimi katika miaka yangu 26, 28 nimekuwa nikifanya shughuli za maendeleo ya jamii. Na katika shughuli hizi nimepata uzoefu mwingi sana. Na ni jambo ambalo linanikera kwamba miaka 53 ya uhuru nikienda kwetu Kwale, maisha ya watu wengi bado ni duni.
Naam.
Na nimeona kwamba katika shirika lile ambalo nafanya nalo kazi katika zile nchi za nje nimekuwa, na hata hapa Kenya nilipoanzia kazi, nimeweza kwa kupitia shirika lile kubadilisha maisha ya watu. Na nafikiri ujuzi huu wa miaka 26 sasa imefika nirudi nyumbani, niregeshe asante kwa watu wa Kwale, niweze kufanya nao kazi, tuweze kubadilisha maisha ya Kwale ili maendeleo ya Kwale yasiwe kama vile yako sasa duni.
Naam. Naam. Daktari, kuna hili swala, nyinyi ndio mnataka uongozi saizi, lakini pale pale huu ugatuzi umedumu kwa kama miaka 4, sio? Ikiwa hatua zimepigwa na viongozi waliopo kwa sasa, wanahitaji Kupewa muda zaidi. Sasa nyinyi kwa nini mtake gavana aondoke baada ya muhula mmoja na inawezekana kwamba atafanya vizuri katika muhula wa pili?
Sisi watu wa Kwale tuna sababu mbili tatu muhimu. Sababu ya kwanza, sisi ni watu ambao tunaamini kwa ugatuzi. Na tunaelewa kwamba sisi watu wa Kwale tuko katika mrengo wa ODM Code kwa sababu wao ndio baba na mama mtetezi wa ugatuzi.
Naam.
Na ikiwa viongozi wa Kwale tuliowachagua kwa sera hizo za utetezi wa ugatuzi, kwa sababu sisi hiyo ndio siasa tunayoijua, na wamehama, hakuna budi tunasema kwamba hapo kuna nafasi inataka kujazwa.
Naam.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, na mimi nitaizungumza hii kama mtu mwenye uzoefu ya mambo haya. Mimi ni kati wa wale watu wachache Kenya ambao wana ujuzi wa tathmini ya maendeleo.
Naam.
Kwa hivyo tukisema kwamba miaka 4 haitoshi kwa maendeleo yale tunayoyaona, ni kweli, kwa sababu katika kila kaunti Kenya, si Kwale peke yake, kuna mwongozo wa maendeleo unaitwa County Integrated Development Plan. Na sisi wengine tulihusishwa kutengeneza mwongozo huo. Na sasa tukitathmini huu mwongozo, ahadi tulizotoa kwa wananchi kwa miaka 5 tufanye nini ama kaunti itafanya nini, hivi sasa tumefika mwaka wa 4, na ukitizama katika yale mambo ambayo yako katika mwongozo ule wa miaka 5 wa maendeleo, tumefikia karibu asilimia 30 tu, ambapo tukiwa mwaka wa 4 tungekuwa tumefikia asilimia 75.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo kuna upungufu wa maendeleo ya watu wa Kwale, nikizungumza Kwale.
Naam. Na tuangalie hili swala, nimewaona juzi mkoa watu sita kwa pamoja ambao wametangaza kugombea, karibu watu sita nafikiri, katika kugombea kiti cha ugavana katika tikiti ya chama cha ODM. Sasa hawa watu sita wote, kwa nini wengine wasiende katika chama? Nini kipo katika hii ODM nyinyi wote mnataka kugombea hapo?
Bwana Paul, wajua haya ni maneno yako wazi. Hata msichana mtaani akiwa yeye ni mrembo, ndio wavulana wengi huwa wanamdoea doea. Na chama cha ODM ndicho chama ambacho kama nilivyosema mwanzo kina sera, kina mwongozo ambao watu wa Kwale na watu wa Pwani kwa jumla wanajua ndio watasaidia kutoka yale shida na matatizo walionayo ya kutoka kihistoria. Kwa hivyo kila mtu anafahamu kwamba sera za ODM zinavutia, na kiongozi yeyote, naweza kutumia neno baya la kusema mwenye akili timamu, anafahamu wazi ikiwa wewe hauko kwenye kile chama cha sera za watu wa Kwale na watu wa Pwani na watu wa Kenya wengi zaidi. Manake lazima tujue wazi kwamba ODM ndicho chama ambacho kina wafuasi wengi zaidi Kenya as a single party.
Naam.
Kwa hivyo pale ndipo kila mtu anataka kuwa. Na sisi watu wa ODM kama wanachama wa ODM, wagombeaji, tunaona raha sana ya kwamba wananchi tunawapatia nafasi ya kuchagua yule aliye bora kati ya wale walio bora, kwa sababu Kiingereza tunasema best of the best.
Naam.
Lakini kule kwa wenzetu hakuna kuchagua the best of the best. Yule aliyoko ikiwa ni best ni yeye, ikiwa ni mbaya ni yeye, hakuna cha kuchagua. Lakini kwa ODM sisi tunawapatia nafasi wananchi wa Kwale hususan kwamba tumewaeka watu 6 ambao ni mashuhuri, wamebobea katika nafasi zao tofauti tofauti. Chagueni mmoja wao ambaye atakuwa kiongozi wenu wa miaka 5, alete yale mabadilisho na yale maendeleo ambayo mmeyatamani kwa muda mrefu ambayo hayajapatikana.
Kuna taarifa kwamba Bwana Mwakwere anakuja katika ODM. Kwanza hizo taarifa nyinyi mmezipokeaje?
Sisi hizo taarifa inategemea ni nani, lakini tumezipokea wengine kwa furaha, wengine kwa huzuni.
Naam.
Mimi binafsi nilizipokea kwa furaha. Na nilizipokea kwa furaha kwa sababu najua Miaka yote tulikuwa tukimwambia mzee Mwakwere kwamba nyumbani ni ODM na yeye hasikii. Lakini sasa amegutuka, amejua kwamba yeye alikuwa yuko mahali ambapo sipo, sasa amerudi nyumbani. Kwa hivyo sisi tunamkaribisha nyumbani.
Naam.
Lakini pia wakati tunamkaribisha tunamwambia kwamba ODM ina watu, si yeye peke yake tu, na aje kupambana na mapambano ya siasa katika chama cha ODM. Na pia tunamwambia kwamba ODM ina viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi kwa Kwale. Kwa hivyo wakati anaingia ODM Kwale, haheshimu viongozi wa ODM Kwale. Ajue kwamba chairman wa ODM Kwale ni Mheshimiwa Mwanyoa, vice chairman ni Mheshimiwa Nicholas Zani, secretary general ni Mheshimiwa Omari Boga, na hao ndio viongozi wa ODM Kwale, na akubali kufanya nao kazi ili tuboreshe chama, ili tuboreshe siasa za chama Kwale, ili tuwapatie nafasi wananchi wa Kwale kuchagua kiongozi bora.
Lakini mmeingiwa na wasiwasi kwa sababu Mwakwere ni mtu amebobea katika siasa kwa siku nyingi.
Wajua katika kila soko kuna wengine ni dhaifu, wengine ni wamejizatiti.
Naam.
Kwa sababu kibaya kinajitembeza, kizuri kinajiuza.
Naam.
Kwa hivyo wengine wameshikwa na hofu.
Naam.
Lakini wakina Dr. Kipera na wengine hawajashikwa na hofu. Kwa sababu tunasema kwamba Mwakwere alikuwa na wakati wake, na dhana yangu mimi ni kwamba Mwakwere sasa wakati wake umepita. Huu ni wakati wa vijana kama wakina Dr. Issa Chipera ambao wana mawazo mapya, wanataka kubadilisha mambo kivyengine, wapatiwe nafasi.
Naam.
Na sio kupatiwa tu, tutaichukua hiyo nafasi. Mwakwere tunamheshimu, ni babu yetu, tunamkaribisha ili aweze kukaa nyuma na kutuambia sisi vijana ambao tutakuwa tumechukua usukani wa uongozi kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya vile, kama mshauri wetu wazee katika lile baraza la wazee washauri.
Hey, lakini unaposema kuhusiana na mambo ya umri na kadhalika, Raila Odinga na miaka zaidi ya 70 na watu bado wanamshabikia.
Tunamshabikia baba kwa sababu hivi vyeo ni tofauti.
Naam.
Cheo cha urais kinataka ujuzi zaidi. Cheo cha ugavana ni hivi sasa vile tunaenda katika awamu ya pili, nafikiri tunataka kubadilisha. Lakini kwa urais tukitizama Kenya hii kuna ajenda fulani ambayo haijamalizika. Na ajenda hii anayeweza kuleta kuimaliza hakuna mwingine isipokuwa Raila Amolo Odinga. Na sisi sote kama Wakenya tunafahamu ajenda hiyo ni nini. Ni mageuzi ya sheria fulani fulani ambazo zimekwama kwa sababu serikali ya sasa haijatimiza. Kwa mfano tumezungumza muda mrefu kuhusu police reforms, zinaenda polepole.
Naam.
Electrical reforms, tunajua zile changamoto tuko nazo mpaka sasa. Na hii yote ni mambo ambayo tunaamini kama wana ODM kwamba baba wetu Raila Amolo Odinga atakapoingia serikalini atarekebisha, alafu atoe nafasi kwa viongozi wengine kushikilia mamlaka baadaye. Lakini hivi sasa kama mimi naamini kabisa kwamba Kenya hii inataka uongozi wa Raila Amolo Odinga kama miaka 10 ndio tuweze kufikia vile viwango vya maendeleo ama kututoa pale tulipokwama. Maanake sisi tumekwama kimaendeleo.
Naam. Nikuulize Bwana Chipera, ni swali la kizushi. Wewe unapenda pesa?
Mimi sipendi pesa. Na ningekuwa napenda pesa nisingeingia siasa.
Naam. Nauliza hivyo kwa sababu moja kwamba watu wanaogombea ugavana mara nyingi inaonekana kwamba wanajua hapo watasimamia fedha nyingi, rasilimali nyingi na kadhalika. Na hata ripoti za mkaguzi wa fedha, mkaguzi wa serikali zimeonyesha kwamba kuna fedha zimetumika visivyo na baadhi ya magavana. Sasa wewe hutaki kuenda huko kujiongezea pengine utajiri na kadhalika. Maanake hakuna mtu anayechukia pesa, au sio?
Bwana Paul, hilo ni swali la kutatanisha kweli, lakini kivyangu mimi nimefanya kazi muda mrefu sana na nimesimamia mapesa mengi ya mashirika ya maendeleo.
Naam. Naam.
Na katika miaka yote hiyo nimeshikilia mapesa mengi, mamilioni ya Ya madola ya Kimarekani na nimeyachunga. Na ni swala kama hili ndilo linanisukuma pia kusimamia ugavana, kwa sababu pesa za mwananchi wa Kwale na Kenya kwa ujumla zinataka kulindwa. Ikiwa kama ulivyosema, ukisoma ripoti za mkaguzi wa serikali, pesa nyingi sana zimepotea.
Naam. Naam.
Lakini jambo hili lazima lisimamishwe, kwa sababu hatuwezi kukaa tunatizama kwamba pesa za wananchi zinaendelea kuporwa kutoka serikali ya kitaifa mpaka serikali za kaunti, na tunajua kwamba kuna Wakenya kama Dr. Kipera ambao wanaweza kulinda mali za wananchi bila kuzichafua chafua na kuzipora. Kwa hivyo wakati umefika watu ambao wana tajriba na wana integrity kama wazungu wanavyosema wachaguliwe kulinda mali hizi. Mimi nimefanya kazi miaka hiyo yote, ningekuwa mimi ni mporaji wa mali, ningekuwa mimi ni tajiri sana.
Naam.
Lakini mimi ni mwananchi wa kawaida, nategemea mshahara wangu, natosheka na mshahara wangu, na sitafuti fedha zaidi ya zile ambazo nimezipata kwa haki ya jasho langu. Na pesa za Kwale nitazilinda ziweze kutumikia watu wa Kwale, sio kushibisha watu wachache kama vile mambo yalivyo sasa.
Na unapojipanga kugombea wadhifa huo, kwanza katika raundi ya mchujo mko kama watu sita, nafikiri kufikia wakati huu watakuwa wanane, manake unasema chama ni maarufu kule Kwale. Ukipoteza katika mchujo utafanyaje?
Nikipoteza mchujo, mimi nitafanya kitu kimoja tu. Nitaunga mkono yule ambaye wananchi wa Kwale watakuwa wamemchagua kwa tikiti ya chama cha ODM. Lakini nataka usikilize vile ninavyozungumza. Nitaunga mkono yule ambaye wananchi wa Kwale watakuwa wamemchagua kwa tikiti ya ODM. Huyo mtu lazima awe amechaguliwa na watu wa Kwale. Lazima awe amechaguliwa na watu wa Kwale. Na katika nafsi yangu sina tashwishi ya kwamba chama cha ODM kitafanya uchaguzi wa huru na haki Kwale. Kwa sababu kisipofanya uchaguzi wa uhuru na haki Kwale kitaingia hasara. Na mimi kama mwanachama wa ODM ambaye kiko moyoni mwangu kutoka kilipoanzishwa, nisingependa chama changu kipate hasara.
Naam.
Na nafikiri hata viongozi wetu wasingependa kupata hasara Kwale, kwa sababu Kwale ndio kitovu cha ODM Pwani, na wanafahamu hivyo. Na bila shaka kama viongozi wa ODM niliowataja wale, tunazungumza nao kila siku na tunaamini kwamba uchaguzi wa Kwale wa ODM utakuwa wa huru na haki, na ndio maana tunakaribisha kila mtu. Kila mtu anafanya sera zake. Sisi tumeanza kuingia mashinani kueleza sera zetu polepole, na wakati wa uchaguzi wa chama ukifika, tunafahamu kwamba yule aliye bora kati yetu ndiye atachaguliwa, na sisi sote kama tulivyosimama wakati Kwale pale Baraza Park, tukashikana mikono tukasema sote sisi tuko pamoja katika chama cha ODM, na naamini itakuwa hivyo. Na mimi naamini yeyote yule ambaye atachaguliwa na wananchi wa Kwale kupitia kiti cha ODM nitamuunga mkono kwa dhati, nitatumia mali na hali zangu zote kuhakikisha kwamba sisi tunachukua kiti cha ugavana Kwale, cha useneta Kwale, cha women representative na wabunge wote wa Kwale.
Na kupongeza, Kiswahili chako kinashuka vizuri. Lakini kuna jambo ambalo nataka kufahamu. Umezungumzia tulipoanza mahojiano kwamba kuna hili tatizo la ile kundi haramu la MRC. Nyinyi kama viongozi au mnaotaka nafasi ya uongozi, moja, mnafanyaje kuhakikisha kwamba hili kundi haliathiri na kubadilisha nia ya pengine vijana na wakazi kwa jumla wa sehemu hiyo? Manake wengine wanatishwa na kadhalika. Mnafanyaje?
Sisi viongozi tunafanya kila jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba MRC haingilii vijana wetu na kuwapoteza. Shida ziko. Shida moja ambapo inafanya vijana kuingia MRC ni shida ya kwamba wao hawana kazi, wanakuta kwamba wanabaguliwa na mambo mengi. Na hii ni shida ambayo serikali ya ugatuzi ya Kwale haijatoa Tumia rasilimali zake kutatua shida hii. Sisi viongozi ambao tunazungumza na vijana kila siku, vijana wako wazi kabisa, wanasema kuna mambo fulani ambayo tunatarajia serikali kuu, serikali ya ugatuzi ifanye, lakini haijafanya. Na hakika kwamba uongozi wa Kwale ukibadilika, matatizo madogo madogo kama haya yataweza kutatuliwa. Kwa mfano, tukitizama katika Kwale ndio ina mwambao ulio na hoteli nyingi sana, lakini tizama uajiri katika hoteli hizi. Katika commission ya equality ya Kenya kuna percentage fulani kwamba ikiwa kiwanda kiko hapa wenyeji wapate asilimia hii, alafu wale wengine wapate asilimia hii.
Lakini nikukatize kidogo kwa hilo. Pengine kuna suala la watu kusomea kozi mbalimbali kabla ya kuajiriwa katika hizo hoteli. Je, mna watu ambao wamesoma kiasi hicho ili msiseme kwamba wamebaguliwa?
Bwana Paul, ulikuwa unajua kwamba kuna Dr. Isa Chipera ambaye anafanya kazi nje kwa miaka hiyo yote? Wako Wakwale ambao wamesoma na wamebobea na wanasimamia mahoteli sio hapa Kenya tu, hata nchi za ng'ambo. Nenda Tanzania, nenda Uganda, mamaneja wa kule wote ni wa Kenya na wengi wao wanatoka pwani. Hakuna kitengo chochote katika hoteli, katika viwanda ambapo huwezi kupata mtu wa Kwale ambaye yuko na ujuzi kama huo. Lakini hizi ni dhuluma za kihistoria, na hizi dhuluma za kihistoria ndizo tunataka kurekebisha, na tumeanza kurekebisha kama viongozi, lakini kuna nyingine zinataka uwe wewe uko kwenye mamlaka ndio uweze kurekebisha kabisa. Na haya ni maneno ambayo tunazungumza na vijana. Ukizungumza mambo ya MRC, ukizungumza mambo ya Al-Shabaab, maneno ni yale yale.
Naam.
Maneno ni yale yale. Wamepoteza tamaa ya maisha. Mpaka kijana anakuambia sasa mimi si nimekufa wakati na bado ningali hai. Si afadhali nife kabisa ndipo kila mtu afahamu kwamba mimi nimekufa. Sasa hiyo ndio inatutisha sisi viongozi. Hatuwezi kuendelea kusikiza maneno kama hayo. Leo mimi nilikuwa nimehudhuria harusi nyingine kule kwetu Ukunda kule, na msemaji mmoja akasema kwamba katika mwaka huu 2016 peke yake vijana karibu 46 wamepotea eneo la Ukunda Diani, na viongozi wamenyamaza kimya. Hawaulizi hawa vijana wamepelekwa wapi, hawaulizi hawa vijana wamepotea kwa nini. Na hizi kupotea kwa vijana bila serikali kueleza ndio inaleta hisia za kwamba sisi tunaonewa. Na haya ni maneno ambayo viongozi lazima wazungumze kwa ufasaha, kwa uwazi, ili tuweze kutatua majanga mawili ambayo yameathiri Kwale sana, na ni janga la MRC na janga la Al-Shabaab.
Naam, hilo swala la Al-Shabaab tutazungumza kwa muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tunaendelea kuwasiliana hapa katika kipindi cha Mandhari ya Wiki. Tunachukua mapumziko mafupi alafu tarejea na mazungumzo zaidi.